Namuona GEAH Habibu kubwa la Wambea, Anti Dede ndani ya high heels, lakini hatembei kama shishi huyu.
Najikaza mdogo wangu.
Kwa hiyo kama shishi.
Ah no, japo na mudu kidogo naenda navyo sio vibaya.
Kweli eh? Kuna siku niliwahi kufanya interview na wewe Dagea, ukaniambia kwamba unapenda sana shughuli kwa sababu ndo mtoko wako, au club au uende bar. Hivi ukipewa kadi ya mwaliko kama kuna shughuli unakuwa katika hali gani?
Kwanza ninauliza, kuna sare, ipo, Haya, mchango shilingi ngapi? Shilingi fulani. Basi mimi naona raha, tunaanza kujiandaa mapema. Sina neno, najiandaa, naaga kabisa kwa shemeji yako. Naambia weekend kuna shughuli mbili, Ijumaa na Jumamosi. Maana shughuli zangu Jumapili tu ndo siendi kwa sababu nakuaga kwenye kipindi cha kwa raha zetu. Lakini Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu, Jumaa ngapi? Kama kawaida.
Lakini Jumapili kipindi kinaisha saa 3. Mbona muda mapema tu?
Sasa uwaga sipendi kwa sababu unajua si wanawake tuna mambo mengi, inabidi ujiandae, uende saluni, ubandike kope kama hivi. Si umeona? Kope kama hivi.
Ni kama kibanda cha simu.
Yani hasa nikichelewa saa 3 na niende saluni mpaka nikimaliza niende kwenye shughuli, naona kama nitakuwa nimechelewa.
Unaweza ukajiandaa saa 11 makeup afu ukaingia kwenye kipindi ukitoka kino.
Sioni raha.
Sawa. Ukaribu wako na mtu mahiri upoje mpaka tunakuona kwenye shughuli yake hii?
Hadija tunafahamiana, ni kama unavyojua maisha tu ya mjini. Tunakutana. Yaani mimi nina rafiki yangu hasa anaitwa Mwadawa ambaye tulikuwa tunakaa wote Kariakoo, jirani yangu, tumekuwa wote. Huyo Mwadawa huyo ndo anafahamiana na huyo. Kwa hiyo sasa unajua rafiki wa rafiki yako naye anakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kwa sababu ya Mwadawa ndo nimemfahamu huyo Hadija Mtu Mahiri.
Heka heka zikitokea hapa leo vipi?
Kama kawa.
Una rekodi? Tape recorder unayo?
Niko full kwamba. Unaona pochi yangu? Mimi natembea na bonge ya pochi, sitembeagi na vile mimi nabeba niko full.
Sasa ishawahi kwenda kwenye shughuli ikatokea heka heka afu ukarekodi ukapiga kazi hapo hapo?
Mara kibao.
Ilikuwaje hiyo?
Hiyo wasichana tu walikuwa wanarushana roho, mwisho akaanza kupigana. Kupigana, kuchaniana nguo, mziki ukazimwa, taa zikazimwa. Ngumi. Mimi nikachukua kama kawaida, siwezi kuacha.
Okay, Dagea umependeza by the way sana. Afu unakuwaga una kisura fulani hivi kama cha mtoto, yani kila siku iko vile vile. Tokea nimeanza kukufahamu huko vile vile.
Na baby face.
Una baby face. Hivi siri ya baby face yako nini?
Kuwa na roho nzuri tu na kufurahi wakati wote.
Kweli?
Na
Haya, na wewe una ule mchezo leo wa kurudisha fadhila, labda uliwahi kutunzwa na mtu mahiri.
mimi bwana, hayo mambo waga siyataki.
Kwa nini Dagea?
Sina hela za kuchezea mdogo wangu, za kumpa mtu tu bila
Hauna. Kwa hiyo mchezo wa shule kwenda kurudisha kupeleka hauna.
Sina bwana, sipendagi. Yani japo watu wao wananipa, lakini Hadija nitampa, of course nitampa kwa sababu yasha kunipa, nitampa, lakini yani mimi michezo hiyo waga siipendagi sana. Michezo ya pesa pesa.
Na sasa kuna kuanzana, akikuanza lazima na wewe ukamalize.
Mjini ndio mambo yalivyo.
Kweli eh? Sawa, chochote cha kumwambia tumalizie ukaendelee kuenjoy. Namwambia
Sisi tunamtakia kila laheri kwenye shughuli ya mtoto wake, maana ni kijana wake ndo anaoa. Tunamtakia kila laheri shughuli yake. Kwanza iko vizuri, unajua Tunaona kumependeza, pambe, mwenyewe amejitahidi sana. Pia nampa hongera, lakini pia namtakia kila laheri kwa shughuli yake.
sawa Dagea, nenda ka enjoy, kaendelee kuburudika na shughuli ya mtu mahiri. Sawa.